Na nitoe wito kwa ndugu zangu wanaoandika kwenye mitandao, kwa sababu kila mmoja amekuwa akiandika lake, wengine wanapeleka kama mzaa. Huu ugonjwa si wa kufanizia mzaa. Wanaotoa elimu watoe elimu kwa kuzingatia maadili pia, kwa sababu wako wengine wanatoa elimu ya kusema watu wote wataugua Tanzania. Wasipougua utafanyaje wewe unayezungumza hivyo? Niwaombe ndugu zangu, tusimame imara. Kristu ambaye ni mkombozi alitufia msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, ataendelea kutulinda na kutupitisha pia salama katika kagonjwa haka kadogo ka korona, kwa sababu kwa Mungu haka ni kadogo sana, na tutakashinda katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru sana kwa nafasi hii. Niwatakie Jumapili njema, tuendelee kuombeana. Mimi niko hapa kwa watani zangu Wagogo, mahali pazuri sana, ndio nakaa hapa, nitakuwa hapa katika maisha yangu yote. Tuendelee kuombeana na Mungu awajalie sana kwa yote. Asanteni sana, asanteni sana.